Tarehe 12 Julai ya mwaka 2015 alichaguliwa kuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi akiwa na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan. Tarehe 29 Oktoba ya mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wa kura 8,800,882,935 sawa na asilimia 58.46 pamoja na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Tarehe 5 ya Novemba 2015 aliapishwa kuwa rais wa tano wa Tanzania, ingawa upinzani haukukubali matokeo hayo. Baada ya uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza tena mshindi pamoja na makamu wake urais Samia Suluhu Hassan kwa kura 12,516,252 sawa na asilimia 84.4, ingawa kulikuwa na malalamiko makubwa. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo Rais wa Jamhuri wa Tanzania umeyafahamu kupitia Musa Online TV. Lakini Watanzania na Tanzania kwa ujumla tutamkumbuka hayati John Joseph Pombe Magufuli kwa mema ambayo aliyafanya na kuweka alama katika sekta ya uchumi nchini Tanzania, kutoa tulipokuwa na kuja katika uchumi wa kati. Hayo ni machache kati ya mengi umeyajua kupitia Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi, ni lazima pia ubonyeze alama ya kengele ili kuendelea kupata habari kamili. Asante sana.